Uchunguzi uliofanywa na madaktari wa watoto kutoka Chama cha Madaktari wa Watoto Tanzania PAT, Stufit Africa na Kamisheni ya Kikristo ya Huduma za Kijamii CSSC umebaini uwepo wa mende maharage kwenye masikio ya watoto yaliyoingia wakati wa michezo ya watoto, uoni hafifu na matatizo ya koo. Uchunguzi huo umefanywa kwa siku 3 jijini Dodoma kwa watoto zaidi ya 300 wa shule ya Brother Martin ni kuelekea kikao cha madaktari wa watoto Tanzania ambacho kitatoa mwongozo wa kufanya uchunguzi kwa watoto wa shule za msingi nchini ambao kwa mara kadhaa hawafanyiwi uchunguzi wa kiafya na wengine kutokuwa na uwezo wa kujieleza. Ayo TV tumezungumza na Daktari Namala Mkopi, daktari wa watoto ambaye pia anatoka Chama cha Madaktari wa Watoto Tanzania, aliyeshiriki zoezi la uchunguzi kwa watoto hao.
Miaka yote ambayo tunafanya kazi huko mahospitalini, tumekuwa tunaona watoto wana matatizo mahospitalini, lakini pia tunafahamu kwamba kuna matatizo mengi ambayo watoto wengi wanaweza wasije nayo hospitalini kwa sababu yanakuwa yamejificha. Kwa hiyo nafasi pekee ya kuweza kuwapata watoto ni mashuleni au kwenye community, na community nzuri sana ambayo inaweza kupatikana ni mashuleni, kwa sababu nia ni kufanya utambuzi mapema. Hamna utambuzi mapema ambao ni mzuri kama kwa watoto wadogo. Na of course kuna changamoto nyingine ambazo tunaweza tukapata kwa watoto wakubwa, lakini tukianza mapema kwa watoto wadogo, changamoto za macho, changamoto za kusikia, changamoto za afya ya kinywa na changamoto mbalimbali ni rahisi kuziona mapema. Na uzuri wa matatizo mengi ukiyagundua mapema ukapata ufumbuzi wake au ukapata matibabu yake, basi unakuwa umemsaidia yule mtoto kuanzia pale kwenda mbele. Na ukichelewa, maana yake lile tatizo linakomaa na linaweza likawa linahitaji gharama kubwa sana na muda mrefu sana kuweza kulitatua kama ukichelewa kuligundua. Na unaweza kwa sababu ya kuchelewa kugundua, unaweza kujikuta kwamba sasa huyu mtoto anatakiwa aje hospitali alazwe ili kuweza kutatua tatizo lake ambalo kama ungegundua mapema huenda ungekuwa hauhitaji kufanya yote hayo. Kwa hiyo ndio maana tunaona kwamba ni wakati muhimu sana kwa sasa kwenda mbele kuwajaribu kutafuta matatizo ya watoto kwenye level ya community, nikimaanisha mashuleni, badala ya kusubiri wakija hospitalini. Kwa hiyo tunasema mara nyingi kinga ni bora kuliko matibabu, kwa sababu ukikinga unapunguza gharama nyingi sana, sio tu kwa familia au kwa hospitali, lakini pia kwa taifa kwa ujumla.
Mmegundua nini kwa idadi ambayo mmewapima watoto hapa shuleni?
Kwa idadi ya watoto ambao tumewapima hapa shuleni mpaka sasa, tumegundua kwamba wengi ambao wanaonekana wako vizuri kabisa bila shida yoyote, actually wana matatizo madogo madogo mbalimbali ambayo yakiachiwa yakae kwa muda mrefu yanaweza kawa makubwa zaidi. Tumegundua kuna shida za macho kwa watoto wengi tu, kuna shida za kwenye afya ya pua, koo na masikio. Tumekutana na changamoto kweli kweli huko, lakini wako shule wanafanya vizuri. Sasa watoto kama hawa ukigundua mapema ukaanza kufanya mikakati ya kuwasaidia ili waondoke katika hiyo hali, utakuta kwamba aha, kumbe huyu hapa ana uzito mkubwa sana. Ukamfundisha namna ya kula, jinsi ya kuwa active badala ya kukaa tu na kujisomea peke yake, lakini ashiriki katika michezo, inamsaidia kuwa active na kupunguza uzito, akawa na uzito ambao unahitajika. Na yule ambaye ana lishe ambayo iko duni, naye unashauri kwamba anatakiwa kula vyakula vya aina gani, na yenyewe inawasaidia pia kurudisha afya yao katika hali njema. Lakini vivyo hivyo kwenye watu wenye matatizo ya macho, unaambia kwamba huyu mtoto anahitaji miwani au huyu mtoto anahitaji kufanyiwa kitu fulani. Kwa hiyo ile yote ile inaongeza tija ya nini tunachokifanya, na pia inawasaidia hawa watoto, kwa sababu hauwezi ukajua huyu mtoto mpaka tatizo lake lingekomaa kiasi gani na itakuwa ni lini, ataenda wapi na kutibia itakuwa kwa gharama kiasi gani. Kwa hiyo kwa sisi ambao tunawahudumia watoto siku zote, tunaona hii ni nafasi muhimu sana, na kwa sasa kumekuwa na wadau ambao wako radhi kushiriki katika hili zoezi. Tumeona tupashikilie hapo, tuhakikishe kwamba watoto wetu basi wanapata hizi huduma mapema.
Kuna vitu ambavyo watoto huwa wanachezea, kuna ambavyo mmevibaini kwenye miili yao, mmevitoa ambavyo ni hatari.
Kwa kweli hiyo ni changamoto tunakutana navyo mara nyingi sana hospitali, lakini watu wengine wanafikiria kwamba hivi vitu haviko huko mtaani. Vinatokea mtaani, lakini watu wanafikiria kwamba kikitokea tu mtaani mtoto atakuja hospitalini. Lakini kuna vingine vinatokea watoto wanakaa navyo kwa muda mrefu na vinakuwa na madhara makubwa. Kwa mfano hapa tumeshatoa maharage kwenye masikio, Tumetoa mende kwenye masikio, usiniulize mende ameingiaje kwenye sikio, lakini vinatokea hivi vitu na vikikaa muda mrefu vikiachwa kule ndani vina madhara. Kuna wengine wana tabia ya kutumia zile cotton buds, zile pamba na kijiti zile wanachokonoa masikioni. Mara nyingi zinabakia, na hapa tumekuta kuna mtoto ana pamba imebaki kwa sikioni, lakini hana habari nayo, na hata ukimuuliza hawezi akakwambia iliingia lini. Kwa hiyo japokuwa tumefanya kampeni mara kwa mara ya kusisitiza kwa jamii wasitumie zile pamba kuweka masikioni, lakini bado watu wanazitumia na madhara yake ni hayo. Na kuna mtoto mwingine tumekuta ngome yake imetoboka, na ni kwa sababu ya kuchokonoa na kuingiza vitu inapelekea hayo matatizo. Kwa hiyo matatizo mengine yanaepukika, matatizo mengi sana yanaepukika, lakini lazima kuwe kuna elimu ya makusudi, lazima tuhusishe wazazi, lazima tuhusishe walimu, lakini pia cha muhimu zaidi watoto wenyewe wahusishwe. Kwa hiyo tumekutana na vitu kama hivyo kwa watoto wetu hapa. Tumekutana na watoto ambao wana infection kali kabisa kwenye makoo yao, lakini bado walikuwa hawajaripoti. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba watoto kwa sababu ya ubizi wa kusoma, kucheza na nini, wanakuwa na maumivu hapa na pale, wanasahau kusema, kumbe kitu kinaendelea kuongezeka. Mwisho wa siku unakuta mtoto anaumwa sana, anahitaji kwenda kulazwa hospitalini.
So along with the screening program, we conduct the workshop on child psychology for the teachers as well as for the parents also. We conduct seminar and awareness session for the first aid and the adolescent issues. So see, there are a lot of potential diseases which don't have any symptoms. So we are doing early identification of these medical condition in students and prepare their digital health report card.
Kwa hapa tuna watoto 480, lakini kwa nchi nzima watoto wako zaidi ya milioni 1 katika shule zetu za makanisa.
Tumeanza Dodoma na wiki ijayo kutakuwa kuna kikao cha madaktari cha watoto Tanzania nzima kwa mara ya kwanza, ambapo tutakachokikusanya leo data zetu zote zitaweza kuwakilisha ili kuonyesha ni umuhimu gani afya ya watoto ni muhimu. Na sasa sisi moto wetu ni kwamba kuweza kudetect magonjwa ya watoto yakiwa katika stage za kwanza kabisa, ili tuweze kuzitibia na tuweze kuweza kuwashauri wazazi waweze kufanya kitu kuweza kuwatibia wale watoto. Kama watoto wana changamoto watahitaji msaada zaidi, tuweze kuofa ushauri na kutoa msaada zaidi kwa wale watoto, ili hao watoto waweze kufanya vizuri mashuleni na pamoja hata kwenye shughuli zingine zote za kijamii.